Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, mpendwa mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, leo tumehitimisha jumla ya vile vipindi ambavyo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na maandalizi ya siku ya Ramadhani, na muda mchache kutoka sasa tutakuwa tumeingia katika mwezi huo wa Ramadhani, mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta kwetu sisi Waislamu ukiwa na lengo la kututakasa nafsi zetu na kutuweka katika levo na daraja ile ya uchamungu, daraja muhimu sana. Lakini katika safari hii ya vipindi ambayo tumekuwa tukikumbushana umuhimu wa kupanga jedwali, ratiba ya siku, tunakumbushana ratiba yako ya siku ianze kuanzia ile siku ya mwanzo wa siku ya mwandamo. Panga kuanzia sasa kwamba siku ya mwanzo wa Ramadhani, siku hii natakiwa ni swali tarawehe. Watu wengi wanakosa kuswali tarawehe. Kwa hiyo panga kuanzia sasa kwamba siku ya kwanza Aisha nitaswali tarawehe, na siku hii ratiba zangu za ma TV, familia yangu yote nitaistopisha kushughulika na vipindi vyote vya TV isipokuwa chaneli moja tu ya dini au vipindi vya dini tu ndio pekee vitakavyokuwa vinatumika humu ndani. Nitawaruhusu watoto, nitamsimamia mke wangu kuanzia asubuhi ya siku ya kwanza ya Ramadhani. Asubuhi ikiwashwa TV, basi iwashwe TV katika Qanatul Quran au ile chaneli ya Quran ambayo itawekwa ili Qur'ani isikike inasomwa. Lakini pia ikizimwa TV, basi itafunguliwa radio, ima iwe inazungumza mawaidha au iwe inazungumza au iwe inasomwa Qur'ani. Zaidi ya hapo hakutokuwa na chombo cha habari kitakachokuwa kikifanya shughuli zake ndani ya nyumba. Hakutokuwa na tamthilia, hakutokuwa na kitu kingine chochote zaidi ya masala ya dini tu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili la kwanza katika upande wa familia. Lakini pili, kwamba katika huu mwezi siku ya kwanza ya mwandamo nimepanga nitaamka saa 7 usiku kwa ajili ya kuanza kufanya istighfar na kuingia katika ibada za sala za usiku na kufanya mambo mengine anayohitajika yafanywe katika wakati huo wa usiku. Na asubuhi ratiba yangu itakuwa ni kuingia msikitini. Nikishaingia msikitini nitafanya haya na yale na yale kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaingia msikitini kabla dakika 20 na nikisha kuswali nitakaa baada yake dakika 20. Lakini baada ya hapo nikishamaliza kuswali nitakuwa na mambo ya msingi nitakayoyafanya, ikiwemo kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitakaa msikitini kwa muda wa dakika kadhaa kusubiri jua lichomoze ili niswali ishraq. Nikishaswali ishraq, kipindi hiki Allah atanilipa zile thawabu za mtu aliyefanya ibada ya hija kama ilivyosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo nitarudi nyumbani, nitajiandaa kwa ajili ya kukoga na kujiandaa kwenda katika shughuli zangu za kila siku. Nikiwa ofisini, masikio yangu yatakuwa yanasikiliza Qur'an mpaka ikifika saa 6 nitafunga zile shughuli zangu za kawaida. Saa 6:30 nitaenda msikitini. Njiani nitatumia dakika 10. Dakika 10 hizi nitatumia kwa ajili ya istighfar. Nikifika msikitini nitaswali kablia. Baada ya hapo nitasubiri dakika 10 kuingia katika swala, na baada ya swala nitasubiri dakika 10. Kipindi hiki ninachosubiria nitakuwa nasoma Qur'an. Nitasoma Qur'ani labda kurasa 2. Lakini nikitoka hapo nitarudi tena ofisini. Nikiwa ofisini nitakuwa nafanya haya na haya na haya. Sitasahau kutoa sadaka yangu ya kila sala, lakini pia sitosahau kuleta istighfari na kutaja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhikri za aina tofauti katika nyendo zangu wakati ninatembea, ima kwenda msikitini au kwenda mahala popote. Lakini ratiba yangu haitoonesha kuwasahau majirani wenye hali ngumu katika maisha yangu. Kwa mujibu wa kipato changu nitashirikiana nao katika chakula, nitawakaribisha nifuturu nao, au nitakuwa ninatenga japo kilo kadhaa za kuwapelekea, au mke wangu akipika basi atachota futari kidogo atampelekea. Muda wangu wa kusoma Qur'ani hautokosekana. Ikifika laasiri, baada ya kuwa kumaliza kazi zangu za kawaida, laasiri nitakuwa msikitini kwa ajili ya kusikiliza darsa za tafsiri au mambo mengine mbalimbali ya kidini, kwamba muda huu nimeutenga kwa ajili ya kusikiliza mambo ya Allah tu katika misikiti na masomo tofauti tofauti. Lakini baada ya hapo, ikifika magharibi nitafuturu, nitapumzika kidogo. Nikiwa nimepumzika nitawasha Qur'ani, nitakuwa nasikiliza Qur'ani. Baada ya hapo nitaenda msikitini wakati wa Isha, nusu saa kabla ya wakati wa Isha nitakuwa msikitini na sitotoka mpaka nimalize tarawehe na nimalize na witri pamoja na imam. Kwa kufanya hivyo nitakuwa nimehesabiwa kama nimesimama usiku kucha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayemaliza swala yake pamoja na imam atahesabiwa kama aliyefanya ibada usiku kucha. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa maisha yangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanadamu huyu aishi katika sura ya namna hii. Na kuomba ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tuichukue ratiba ya namna hiyo. Huu ni mfano tu wa ratiba. Wewe unaweza kupanga kwa mujibu wa vile ambavyo umebanwa na shughuli zako. Kumbuka kuna ibada hazihitaji kukaa, kuna ibada hazihitaji kwenda msikitini. Mfano istighfar, mfano kusikiliza Qur'an. Unaweza kuweka headphone zako katika simu yako ukaenda unasikiliza Qur'ani. Haya yote ni mambo ambayo unatakiwa uwe unayafanya kadiri vile ambavyo Allah atakuwafikisha. Usisahau una muda mfupi sana wa kuishi katika dunia, lakini pia umemkosea sana Mungu, umemkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka inawezekana ikawa hii Ramadhani yako ya mwisho. Ijaze mambo ya kheri, futa kabisa programu zote zile za kidunia, bakisha kuwa wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na wewe. Ikifika lile 10 la mwisho, ratiba yako ioneshe utahamia msikitini usiku kucha, uwe na familia yako. Mkiingia msikitini baada ya futuru, mkishamaliza kufuturu, mnachukua vyakula vyenu, mnaenda msikitini, mtafanya ibada usiku kucha mpaka kufika mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Ibada hii au mfumo huu ndio mfumo wa kiucha Mungu. Anayeswali, anayefanya matendo haya, amefanya matendo ya kiucha Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kuwa ni mja mwema ambaye amenufaika na mwezi wa Ramadhani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwa wanadamu amewawekea misimu ya machumo, na misimu hiyo inapofika, Mtume anatuambia tushindane katika kuyatumia machumo hayo, tushindane katika kuchuma fadhila zilizomo katika misimu hiyo, ili baada ya hapo huenda neema ya Allah ikatushukia akatubadili kabisa katika mfumo wa maisha, tukawa tuko mbali kabisa na sheitani, tukawa tuko karibu kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunataraji Allah kwa fadhila zake na rehma yake kwa mwanadamu atakayeishi katika mfano wa ratiba kama hii iliyosheheni istighfar, iliyosheheni sadaka, iliyosheheni kusoma Qur'an, iliyosheheni i'tikaf, iliyosheheni kusikiliza mawaidha na nasaha za dini mbalimbali, iliyosheheni kusikiliza madarsa katika misikiti, bila shaka matunda ya haya yote itakuwa kunusurika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kumchoma mja wake. Ndio maana ametufungulia milango ya maghfira, ametuwekea mlango mkubwa kabisa wa toba ambao hautofungwa mlango huo mpaka siku ambapo jua litachomoza kutoka magharibi na likazama katika upande wa mashariki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na mwezi huu mtukufu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu, atujalie ni wenye kuyahama makosa tuliyoyaishi, atuingize katika maisha mapya yanayomridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu wasallam alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, Mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii.